Niliona uchaguzi wa mwaka 2025.
I saw the coming elections in 2025, and I said something,
Nilisema kitu, lakini nitasema leo kwa namna nyingine.
and I will say it in another way today.
2025 ni mwaka wa uchaguzi.
In 2025 is an year of election.
Nimemwona mtu mmoja mwenye nguvu
I've seen one great person,
kuliko Dr. Slaa aliyekuwa Chadema,
more than Dr. Slaa, who was in Chadema,
anatoka ndani ya kile chama tena.
leaving that party.
Na alipotoka kwenye kile chama,
And when he left the party,
kile chama kikatikisika.
that party was shaken.
Lakini niliona neno limeandikwa scheming plan.
And I saw a word written, scheming plan.
Hicho chama ni ujumbe tu ambao Mungu anasema nao.
And in that party is just a message that the Lord is saying for them.
Kuna mtu mmoja ambaye anakaa kwenye kikao cha maamuzi ya chama,
There is one person that sits on the decisions of the party.
atakuwa wa kwanza kuondoka.
He will be the first one to leave.
Kila mmoja atashangaa kwa sababu hakuna anayetarajia.
Everyone will be amazed and shocked because nobody is actually anticipating for that.
Lakini kaona jambo la pili, chama kitakachoshindwa kwenye uchaguzi
And I saw the second thing. The party that will be defeated in this election,
kitapoteza ushawishi wa nafasi yake kwa Tanzania,
they will lose the influence of the people in Tanzania, and it will be lost.
na kitapotea kama hakijawahi kuwepo. Kama mnaokumbuka uchaguzi wa mwaka 95,
If you can remember the election of 1990,
ule uchaguzi umerudi tena mwaka huu.
and that election has come back this year.
Ni uchaguzi wa shinda au ufe.
It is the election of winning or dying.
Damu nyingi ambazo zinaenda kumwagika mwaka huu
The blood that is going to be shed this year, we have to reject them in the name of Jesus.
lazima tuzikatae. Huu mwaka ni mbaya kuliko mnavyodhani.
This year is actually very dangerous, more than you think.
Kuna mtu ni mwanasiasa ananifuatilia,
There is somebody who's a politician following me right now, but other ones are not politicians.
lakini wengine sio wanasiasa. Wanasema, mtumishi wa Mungu, sisi unabii wa mambo ya siasa hutusaidii.
They say that, man of God, prophecies concerning elections, they don't concern us.
Lakini wa kwanza atakayeathirika mambo mabaya atakapotokea ni kanisa.
But the first one to be a catastrophe is the church.
Kwa tunapaswa kujihadhari
We need to be very careful by praying for the church of Tanzania.
kwa kuliombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
So ninakitahadharisha
I am actually warning
chama cha Chadema.
the party of Chadema.
Usione ni kitu cha ajabu.
Don't think that it's something that to surprise you.
Na hii ndio kitu pekee ambayo hawezi kuzuia.
This is the only thing they cannot avoid.
Itatokea.
It will happen.
Hawana namna.
They don't have an option.
Anaenda kuondoka mtu ambaye hakuna anayedhania kwamba anaweza kuhama chama chao.
Somebody so influential is going to leave.
Inahusiana nini na kanisa?
What does it involve the church?
Kwa sababu itatengeneza kitu kama machafuko.
Because it will actually bring something that is dirty to the church.
Lakini Mungu atalitunza taifa letu
But God will preserve our nation, and we are going to be safe.
na tutakuwa salama.